الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، kabla hatujaendelea na khutba, naomba watu wote wakae chini biidhnillahi tabaraka wa taala. Hii si katika sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema inna nakhtubu.
Geuka, kanyaga hapa, panda juu, panda hapa juu, panda hapa juu, panda hapa juu mara moja, panda hapa juu ya usiogope, sitakushika.
Mtume sallallahu alayhi wasallam asema inna nakhtubu faman ahabba an yajlisa lilkhutba falyajlis. Hiyo ni amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sisi tunatoa khutba, yeyote yule atakayependa kukaa chini na kusikiliza khutba basi akae chini. Kwanza tuchukue amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, tukae chini biidhnillahi tabaraka wa taala. Naam, tukae chini. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilayna la turja'un. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش العظيم. الله سبحانه وتعالى تنبيه أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا، hivi mnadhania ya kwamba tumekuumbeni katika ulimwengu huu kwa ajili ya mchezo na upuzi? Fataala Allahu al-malik al-haq, Allah subhanahu wa ta'ala ametakasika kuwaumba wanadamu, ametakasika kuwaumba watu kwa ajili ya mchezo na upuzi katika ulimwengu huu. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala hajatuumba kwa ajili ya upuzi na mchezo, ni jambo gani ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba kwa ajili yake? Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala wama khalaqtu al-jinna wal-insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na wanadamu isipokuwa kwa ajili ya kuniabudu mimi. Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala wakati anaitafsiri hii aya akasema illa liya'budun, maana yake ay yuwahhidun, wamfanye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake katika ibada, wala usimshirikishe na jambo lolote. Ayuha nnasu ibadallah, al-ibada haqqun lillahi tabaraka wa ta'ala, ibada ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala, haifai kwa mtu yeyote aipeleke kwa mtu ambaye sio Allah subhanahu wa ta'ala. فعن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال كنت رديف النبي صلى الله عليه وسلم على حمار. Muadh ibn Jabal asema moja ya masiku nilikuwa nyuma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam juu ya himar, juu ya punda. Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Muadh, atadri ma haqqu llahi ala al-ibad, hivi unajua haki ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake? Muadh akasema qultu Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake wao ndio wajuzi zaidi.
Qala sallallahu alayhi wasallam, haqqu llahi ala al-ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Haki ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake ni kumwabudu yeye peke yake, wala usimshirikishe na jambo lolote. Maal asafi shadid, leo kuna watu wanajiita ni umara, wanajiita ni viongozi kwa Waislamu, lakini cha kushangaza wameghafilika kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala amewaleta katika ulimwengu huu. يقول الله تبارك وتعالى: ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون. Allah subhanahu wa ta'ala tuelezea sema, hakika tumeuandaa moto wa Jahannam kwa ajili ya majini na wanadamu. Kwa nini? Lahum qulubun la yafqahuna biha, wao wana nyoyo lakini hawataki kutafakari kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba. Walahum a'yunun la yubsiruna biha, na wao wana macho lakini wanashindwa kutizama kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba? Walahum adhanun la yasma'una biha, na Allah subhanahu wa ta'ala na anasema kwamba wao hawa wanadamu na majini wana masikio lakini hawataki kusikiliza kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba. Haya ni masikitiko makubwa kabisa katika ulimwengu wetu huu. Na ukitaka kujua mtu hajui kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba, mwangalie toka siku yake itakapoanza, ataamka, atalala, atakula na ataanza kuzurura katika mitaa bila kufanya ibada ya aina yoyote, ibadallah. Lakini hili jambo ni jambo la kushangaza sana. Huenda vile mtu Allah subhanahu wa ta'ala asema ulaika kal an'am, haya ni mfano wao ni kama mfano wa wanyama, bal hum adall, bali huenda wao ndio waliopotea zaidi kuliko hao wanyama. Ulaika humul ghafilun, na hao ndio walioghafilika kutokamana na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaelezea ili waweze kumwabudu yeye peke yake. Mnyama vipi atakuwa bora kwa ajili ya mwanadamu? Ama mnyama vipi atakuwa bora kuliko mwanadamu? Fa Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bainama rajulun yasuqu baqaratan lahu qad hamala alayha iltafatat ilayhi faqalat inni lam ukhlaq lihadha inni innama khuliqtu lilharth. Faqala an-nasu ta'ajjuban wa faza'a ya Rasul Allah abaqaratun takallamu? Faqala sallallahu alayhi wasallam fa inni u'minu bihi wa Abu Bakr wa Umar, muttafaqun alayhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema bainama rajulun, mmoja wa masiku kulikuwa na bwana mmoja ambaye anamchunga ng'ombe wake. Katika riwaya nyingine imekuja darabaha au fadarabaha, anamtandika ng'ombe wake, amempandisha mizigo, kisha anataka mizigo yake ampelekee kule anakokutaka yeye. Iltafatat ilayhi faqalat, yule ng'ombe akamgeukia anayemchunga akamwambia, inni lam ukhlaq lihadha, hakika mimi sikuumbwa kwa ajili ya hii kazi unayonipa. Mimi sikuumbwa kwa ajili ya kazi unipande juu au nipandishe mizigo yako nikupeleke kule unakopataka wewe. Inni innama khuliqtu lilharth, hakika si vinginevyo mimi nimeumbwa kwa ajili ya kulima. Wazee wengi wetu sote wanajua kwamba wale walio Somalia na kwingineko wanajua kwamba kazi ya ng'ombe kazi yake ni kulima, ni kumfungia lile trekta kisha aweze kulima katika lile eka lake iliyokuwa nalo. Lakini cha ajabu ng'ombe azungumza. Masahaba Mtume sallallahu alayhi wasallam wakasema, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, abaqaratun takallamu, hivi ng'ombe aweza kuzungumza kwa lugha fasaha? Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, fa inni u'minu bihi wa Abu Bakr wa Umar, hakika hichi kisa mimi nakiamini kwamba ng'ombe aweze kujitetea na anajua kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba. Mimi na wewe wote tunajua kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba. Tulielewa mimi jambo?
Kila mmoja ameghafilika na kufanya ibadat au na kufanya mambo ya kipuuzi. Hakuna yeyote ambaye amejikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunatakiwa tusali, tunatakiwa tufunge, tunatakiwa tumtii Mtume sallallahu alayhi wasallam, wattabi'uhu la'allakum tahtadun, mfuateni Mtume sallallahu alayhi wasallam ili muweze kuongoka. Leo vijana wengi sana ukiangalia vichwa vyao wamenyoa machinja, na hali ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hilo jambo amelikataza. Naha nabii sallallahu alayhi wasallam anil qaza, Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza mtu kunyoa nywele zake baadhi na kuacha baadhi. Lakini cha kushangaza leo katika siku ya Idi vijana wengi sana wanamwasi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hakuna yeyote yule anayetafakari kwamba hili jambo linalolifanya ni maasi ya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo al-Eid maana yake hujapewa ofa wewe, hujapewa ofa ya aina yoyote ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala kwamba huandikiwi madhambi. La, madhambi utaandikiwa hata kama ni siku ya Idi, unatakiwa umtaje Allah subhanahu wa ta'ala, at-takbir wat-tahlil wat-tahmid na tasbih zote unatakiwa jikurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili yake. Ayuha nnasu ibadallah, turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake alayhi salatu wassalam. Tukishikamana na hivi vitu viwili, basi tutafaulu katika maisha yetu. Aqulu ma tasma'un, subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Na khutba ni moja tu peke yake, sio mbili inshallah.